Na majira ni saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye anakurushia haya matangazo kutoka DRC. Big up sana kwa wote ambao mko mnaangalia Baraka 1 TV, Ankis Kandeke, big up sana Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Dieudonné Butoto, big up sana kwa ndugu yetu Shaban Seleman the only king, King Sele, Jide Kizenga Tembele, big up sana kwa Kizabe Ayeba, wote hawa wakiwa wako wanasikiliza vizuri sana Baraka 1 TV. Ndugu jamaa na marafiki, Da Feza Daletesia, Emmanuel Mangombe, Elisha, Asani Ramadhan, Mashaka Ayamba, wote hawa wakiwa sambamba na B1 TV. Tuko vizuri sana maeneo ya South Africa. Ndugu zangu wote ambao mko South Africa, big up sana kwenu, na wote ambao mko Australia, Canada, USA, big up sana. Tumefuata maneno ya Martin Fayulu. Fayulu amezungumza kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea. Tumeweza ku appreciate sana, ni jambo la maana. Binafsi imenigusa sana kuona Martin Fayulu, licha ya yote ambayo amefanyiwa, kuporwa uchaguzi wa 2018, kuibiwa uchaguzi wake, lakini still bado iko na machungu na nchi. Katika wapinzani ambao wako na machungu ya nchi hii, Fayulu anakuwa na upinzani mkubwa sana juu ya nchi hii kuvamiwa. Na wakati swala linakuja la uvamizi, basi Fayulu uaga akai kimya, anasemaga, na ile kusema kwake inakuwaga ni kwa ajili ya advantage ya Wakongomani ambao wako wengi ambao wanahitaji usimamizi na uangalizi wa kipekee, na ndio maana unakutaga wengine wanakaa kimya, wakina nani, wakina Moise Katumbi, wanani wote wanakaa kimya, lakini Fayulu waga akai kimya, ana kawaida ya kuzungumza jambo ili kuweza kuliweka sawa. Hiyo ni point moja. Point ya pili ni kwamba wazalendo ambao wako maeneo ya Kale waliweza kukiwasha moto na magaidi wa M23. Ni baada ya magaidi kwenda kuanza kuwanyanyasa raia na kuwateka watoto wa masomo ambao wako wanafanya examen d'etat, huku wakiwasingizia kwamba ni wazalendo. Sasa hivi kumekuwa kuna mtindo, mtu akitaka akufitini aende tu kwa magaidi na waambie kwamba fulani ni mzalendo basi, fulani ni FARDC basi, fulani ni FDLR basi. Ndio silaha pekee ambayo wafitini wako wanatumia kwa ajili ya kuwafitini watu wengine. So hayo ndio ambayo tutagusia kwa saa 9 hii. Karibuni sana, hii ni B1 TV. Kumbuka operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama bado hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana moja kwa moja na Baraka 1 TV. Na pia tembelea B1 TV Channel 2 ambako utakutana na baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kuendelea nchini DRC. Nafikiri ni hivyo. Tugusie swala la Martin Fayulu kwanza. Ama tuanze la wazalendo, tuone. Tuanze na Martin Fayulu. Martin Fayulu kwa mara nyingine tena ameweza kuonyesha nia yake ya dhati, na hii ilipelekea mpaka msemaji wa rais Tina Salama ameweza kuandika kupitia mtandao wake wa X huku akimshukuru Martin Fayulu kwa kuonyesha umahiri wake kwamba licha ya yote ambayo yametokea, lakini iko kidume, ni mwanaume wa shoka ambaye amekemea vikali sana uvamizi wa Rwanda ambao unasapotiwa na bwana Joseph Kabila kwa ajili ya kudestabilize nchi. So hili limekuwa ni jambo la kipekee sana, tofauti na wapinzani wengine ambao mpaka sasa hivi wanakaa kimya na wanashindwa kudenonse hali ambayo iko inapitia kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Martin Fayulu aliweza kutoa speech. Haikuwa ndefu sana kama ya Hippolyte Kanambe. Mambo matatu makubwa ambayo yeye alizungumzia. Jambo la kwanza ni kuonyesha dalili hali ambayo iko inapitia na kuficha mtu. Corneille Nangaa, huko unapora mali zetu kwa faida ya wageni, huko unapana udongo wetu kwa wageni. Kwa kupana na udongo maana yake ni kwamba Wale watu ambao wao wako wanawaleta kutoka nje kwamba hawa ni Wakongomani wanakuja, oh, walikuwa humu na nini, ce sont des Congolais, ambao wao wako wanawaleta nchini kuwapea udongo wetu ambao ni wageni, ni kosa kubwa sana. Pia yeye yule nani Corneille Nangaa, kitendo cha yeye kushirikiana bega kwa bega tena na wale wale watu ni makosa makubwa. Joseph Kabila, kitendo cha usaliti, alisema hivyo Martin Fayulu, usaliti hausamewagi. Unaona, kitendo cha usaliti hausamewagi. Haiwezekani ancien president aende ageuke kuwa chef rebelle. Haikwagi, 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 na hilo swala haliwezi kusamewa. Akamwambia mzee wa nchi Felix, hakikisha kwamba katika huu utawala wako na jinsi sisi tuko wazima, isiwe kwa huu nani wakati wetu sisi ndio tuonekane wajinga kwamba tumekubali nchi kugawanyika, balkanisation. Ni kama ni kufa, bora sisi tufe, lakini tuwe tumefia kitu ambacho ni cha maana. Unasikia mwanaume wa akili. Oh, Martin Fayulu Madidi. Liko zimosa na wewe pia unakuwa kigogeo, lakini hapo umenena. Hapo Martin amenena. Sasa baada ya hapo msemaji wa rais Tina Salama akaandika hivi: Le président de la République salue le patriotisme et le sens d'engagement pour la cohésion nationale affiché par M. Martin Fayulu et affirme sa disponibilité à les rencontrer pour sauver la République de la prédation qui menace nos institutions et notre intégrité nationale. Oh, hey, hey. Martin anaenda kuwa premier ministre hapa. Ya. Lakini ukipatia bwana nani primature inafanya kazi. Tina Salama anasema rais wa nchi amefurahishwa na uzalendo na kujitolea kwake kwa kuhitaji mshikamano wa pamoja ambao umeonekana kutoka kwa bwana Martin Fayulu, na rais yuko tayari sawa kuweza kuonana na Martin Fayulu ili waweze kuzungumza kwa pamoja jinsi ya kuokoa nchi. Unasikia? Rais anaambiwa, mwambie bwana niko tayari tuonane. Sasa hapa ni muda wa Martin Fayulu. Iko na muda aje mtafute rais, wakae chini wazungumzie tunasolve vipi nchi yetu. Wala watu ambao tunawataka. Unaona? Hao ndio watu ambao tunawataka. Nafikiri tulisikiliza ujumbe wa Martin Fayulu. Hebu tusikilize kwa wale ambao labda kupata namna ya kusikia na kuelewa. Nafikiri ni wakati wenu sasa. Hebu tusikize.
Congolaises, Congolais, très chers compatriotes, l'heure est grave, elle est très grave. Nous vivons sans doute les heures les plus sombres de notre histoire. La balkanisation de notre pays que l'on redoute depuis 1960 n'est plus une menace lointaine. Elle est en marche, à grands pas. Nous devons l'arrêter. Et pour cela, je m'adresse solennellement à trois compatriotes: Corneille Nangaa, Joseph Kabila et Félix Tshisekedi. Monsieur Nangaa, je vous en conjure, cessez d'être complice des massacres de nos frères et sœurs. Cessez de livrer notre sol, nos vies et nos ressources aux forces étrangères. Le sang congolais ne peut plus couler avec votre complicité. Aucune ambition ne vaut le prix de la souffrance de tout un peuple. Monsieur Kabila, aucune raison, même stratégique, ne saurait justifier une collaboration avec ceux qui déchirent notre pays. Le chemin vers la rédemption de nos erreurs passées, c'est le dialogue, pas la compromission. Je vous exhorte de quitter Goma.
Cette ville martyre, aujourd'hui occupée avec la complicité des forces ennemies. L'histoire ne pardonne pas les trahisons, encore moins celles faites à la patrie. Monsieur Tshisekedi, vous avez le devoir de ne pas laisser notre génération être celle qui aura vu le Congo se désintégrer. J'en appelle à un sursaut d'honneur et de responsabilité. Je veux vous voir, non pas pour une faveur, mais pour une discussion directe, sans faux semblant, sans compromission, mais par patriotisme, afin de trouver une issue digne à cette crise existentielle. Oui, s'il faut mourir pour que le Congo renaisse, alors mourons. Mais que notre mort soit utile. Que ce combat soit celui pour la résurrection nationale. Peuple congolais, dressons nos fronts longtemps courbés. Ces paroles de notre hymne national ne doivent plus rester des mots vides. Face au danger des morts, le sauvetage est la seule issue. Levons-nous, unis tous ensemble. Soyons déterminés, refusons la fatalité. Choisissons la patrie. Construisons enfin cette cohésion nationale, fruit espéré des temps de sacrifices que le sang versé n'a jamais vu naître. Le Congo nous appelle. Le Congo nous attend. Le Congo a besoin de chacun de nous. Nous avons besoin de la cohésion nationale. Que Dieu bénisse le Congo et son vaillant peuple.
Naam, nafikiri ni hivyo. Tuchukulie suala la pili. Suala la pili ni magaidi wa M23 kuwateka, kuwakamata vijana wanaume 18, ndani yao kukiwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wanakwenda kwenye mitihani ya taifa. Watoto sasa hivi wako wanafanya dissertation ya Exeter, wanajiprepare kufanya masomo, lakini magaidi maeneo ya Kalehe ambako walianzisha mapigano baada ya kwenda na fanya misako kwa watoto na kuwakamata, ikabidi wazalendo waje wa intervenir. Unaona? Waje wa intervenir kwa ajili ya kuweza kuwaokoa wale watoto wa masomo ambao walikamatwa na magaidi wa M23. M23 imewakamata huku ikisema kwamba ni wazalendo. Na haya makosa, haya madhambi yako yanafanyika mara kwa mara kwa M23. Sasa hivi maeneo yote ambako kuko M23, ukiingia bifu na jirani yako, ukiwa na shida na mtu yoyote, Goma, Bukavu, wapi, ndio kisa wanaishi hivyo. Akienda tu kusema kwamba ule pale ni mzalendo, au una bahati unaenda. Akienda kusema tu ule pale ni FDLR, unaenda. Akisema ule pale ni FARDC, ni polisi, unaenda. Ushaelewa? Ndio jinsi watu wako wanaishi katika utawala wa M23. Kwa hiyo haya mapigano yalikuwa ni mapigano ya ukombozi, lakini kwa bahati mbaya kwamba M23 walifanikiwa kuondoka na hao watoto na wanapotea mpaka sasa hivi hawajulikani wapi ambako wamepelekwa. Watoto ambao walikuwa wanaenda kufanya mitihani. Can you imagine? Eski unafikiria ni kiwango ni kiasi gani jinsi hao watu ni wanyama kiasi hichi? Bo, tutaelewa juu kati yao wengi hawakusomaga. Kuanzia Chef Rebel na ni Kabila mwenyewe hakusomaga. Ushaelewa? Kuanzia Chef Rebel Kabila hakusomaga. Basi mtu anachosomea mubu kubwa. Mubuzee. Donc ni hivyo. Haya mambo inabidi yakomeshwe ili watoto ambao wako wanafanya mitihani yao waweze kufanya mitihani yao kwa usalama na waweze kumaliza. So hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 9 hii. Mengine tukutane saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ya wananchi.